Uko sema mapenzi ya hivi. Ni si unaona bwana eh? Mimi bwana. Haya mapenzi na mimi ndio mara ya kwanza kuyo eh? Ulikia na vile venu vya cameraman.
Hapana, ni mimi peke yangu kama.
Kwa ulikia na mimi venu. Si unaona mimi bwana eh? Ndio mara ya kwanza kufika kwenye mapenzi. Sasa ndio nilikuwa naona eh. Nani bwa machana.
One Day Yes TV Online TV.
Yes bwana, kwa mara nyingine tena ni DJ Prince kwenye mic kwa kusanya makamera director Sake, na ukiangalia kwenye screen zetu kuna Chiba Samaki akionyesha mapenzi motomoto na haijawahi kutokea hapo kwetu Checheni mara ya kwanza. Na tukiangalia Chiba Samaki ni mtu ambaye ana jina yake hapo kwetu Checheni, nyuma kamera ni Sake, na leo nimekuja kuwakilisha kuwapatia news mpya na news zenye kupendeza. Bwana, zingatia moja moja, tarehe 1 mwezi wa 11 2025 tuna kitu chetu kikubwa sana Youth Center pale karibu sana. Bwana, mambo ni makubwa, chunga tusikanyagane, vitu ni vingi sana. Kama hujasubscribe channel yangu, fanya kusubscribe na comment, utakuwa umetisha zaidi. Bado tuko hapa hapa na kwenda kupiga na story kama na hivyo. Bwana, ese vipi sister?
Unatakiwa wewe
Poa.
Si naona hapa mapenzi moto moto, si?
Mwenyewe. Sio mimi.
Ndio mapenzi moto moto. Bwana nioshe miguu bwana.
Mimi nakuogeshaje wakati una mikono yako bwana?
Au hujui mahaba wewe sasa. Hivi ndo nakufundisha sasa ujue jinsi gani ya kumkea mwanamke.
Sasa nataka nijue tu shida nini kaka?
Wewe ni nani?
Mimi ni hosti kawaida, mimi ni mtu wa habari.
Baby, chunga kwanza. Achana kwa na huyu. Wewe ni osti sasa hapa bia osti nyumba ya watu
Yaani kaka hosti sijui hosti sijui hoti.
Yeah.
Huyo hapa mimi mume wangu namwambia nioshe miguu.
Yes.
Yani miguu inabidi itakate aoshe vizuri.
Sasa kila mtu ana mikono yake. Na kama kila mtu ana mkono wake, kwa nini kila mtu asijioshe mwenyewe?
Wewe ndo mkono wangu wewe hapo.
Ina maana hiyo ulionayo na yoyo nayo na ina maana hiyo ulionayo ni ya bandia.
Ndio ya kwako ndo ya kwangu na ya kwangu ndo ya kwako.
Na tukizingatia mapenzi kama hatujawahi kuona hapo kwetu Checheni inakaaje sasa?
Unasemaje?
Tukizingatia mapenzi kama haya hatujawahi kuiona hapa kwetu kambi Nyarugusu inakuaje?
Ndo muione sasa. Hilo na wewe ni nani? Mbona kama unatupeleleza?
Mapenzi ya hivi kaka unasemaje?
Uko sema mapenzi ya hivi. Chunga kwanza. Si unaona bwana eh? Mimi bwana. Haya mapenzi na mimi ndio mara ya kwanza kuyo eh? Ulikia na vile venu vya cameraman.
Hapana, ni mimi peke yangu kama.
Kwa ulikia na mimi venu. Si unaona mimi bwana eh? Ndio mara ya kwanza kufika kwenye mapenzi. Sasa ndio nilikuwa naona eh. Nani bwa machana.
Ulize sister yetu ndo mara ngapi kuingia kwenye penzi kama hili, penzi lenye raha hizi ambazo tunaziona?
Yaani huu ndo mwanaume wangu wa kwanza. Ndo mara yangu ya kwanza kuona vitu kama hivi, yani kuvipenda. Yaani nilikuwa naviona kwa watu wengine, lakini nikasema na mimi kwa nini mume wangu asinifanyie hivi?
Yes.
Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Na wewe ukiniangalia mimi nina kasoro gani kaka?
Kama vile vya video. Si unamwona mu video eh? Si unamwona video kuna ile movie nilionaka bako na mke iko na nawisha mume. Na mume naye akasema sema na wewe sasa ifika turu yangu ya kuminamisha ya kuni
Kuinawisha bwana.
Hivyo venye ulisema. Naye mume akaanza kumuinawisha. Unaona?
Kwa akitoka wewe hapo na anakuogesha usio?
Eh?
Ndio mapenzi, lakini inabidi kwanza yeye aniogeshe kwanza.
Yakuogeshe.
Ingilia bwana, wewe kwa nini unipelelezi sana? Kwanza onesha hiyo chuma yako. Mbona ni ile ile rangi?
Ile ile rangi. No, tunatamani tujue.
Bali pesa mje mtu oje oje oje.
Maana ni mapenzi ambayo yako moto moto sana, yako trending hapo kwetu Checheni.
Baba. Hata vyerere. Mbona mko nakuwa sasa kapo zenye zinakosa mboga za kuemelea?
I see.
Niko kuuliza wewe, niko kwambia mimi njoo aise. Mimi njoo aise.
Hakuna shida.
Kwanza vizuri.
Niko kuuliza mimi njoo aise.
Hakuna shida.
Yaani baby bwana, naomba unisugue kwanza.
Nikusugue kwanza.
Yeah.
Niko ongea na mpelelezi.
Na labda tukisema kapo yenu ambao ni kubwa sana tunaweza tukailinganisha na kapo gani hapo kwetu Checheni?
Kapo gani, Makufuli ama kapo hii ya nani ya matermusi?
Yaani wapenda nao.
Sisi ndo namba moja.
Yeah.
Namba 2 hawapo kabisa.
Kabisa.
Yaani ukiingia katika makapo yote ya kambini, namba moja ndo sisi. Wao wanaweza kuwa namba 2, namba 3, namba 10, vyovyote vile. Lakini namba moja ni sisi hapa unavyotuona. Hivi wewe zunguka kambi nzima ushawahi kumkuta mtu kweli anafanyiwa hivi na mpenzi wake au mume wake?
Kabisa.
Ndio utajua ujui.
Penzi la hili ni penzi la Somali, Uganda, Ukraine, Penzi la ya Kongo, ngambo za Fiji.
Yeah. Yes. Yeah.
Penzi la ngambo ya nani aba Uzbekistani, Penzi la Colombia,
Se.
La Marekani, la Canada.
Penzi la Trump.
Yeah.
Kufungulia wakimbizi kwenda Ulaya.
Yes.
Ndio penzi hili bwana.
Na huu mguu mwingine Nisugue vizuri nitakate yani mimi.
Sasa unatisha sana, naona mahaba moto moto.
Wewe ni wek miguu tu nikuoneshe, nikuogeshe.
Na huwa tunasikia ukiona mwanaume anamuosha mke wake huwa kuna dalili fulani za kufugwa, ndio maneno ya wengine.
Huo.
Ni ujinga.
Acha nimjibu.
Yeah.
Baba.
Yeah.
Mbona uko sutwa sana?
Hamna, tunatamani tujue maana
Unaona hivi niko kufanya mimi ndio nafurahiwa.
Kwa furahiwa.
Na mimi hii ni mara yangu ya kwanza kuvifanya. Usiende utangaze kwa watu kwamba mimi nafanyaga hii kazi mimi.
Yes.
Sema tu nilikuja kuongea kwenye pendi bahati mbaya tu.
Yeah.
Sawa? Sio kwamba mimi nafanya hii kazi mimi nafurahiwa.
Yeah.
Hata na mimi ni mtoto wa mtu. Sawa baba, lakini ni penzi jipya la Chaki na Rosa wamefufuka duniani.
Aisee. Unatisha sana.
Wewe kwa nini hauna ndevu baba?
Ah, ndevu.
Una miaka mingapi?
25.
Sasa unakuja kuuliza watu wazima kwa nini?
Tunaona penzi ni kubwa afu tukiona tuje kuona mwingine kama wewe ukiwa na mchumba wako hivi hapa.
Kuniosha kwanza.
Tatizo sura.
Fiskali sana.
Zuchu afiki hapa.
Yes. Zuchu afiki.
Nandi ni kabila gani?
Ah, sijui mimi.
Ukiongea Kifuleru, ukiambia mtu kwamba nani? Mkifuleru wanasemaga Nandi.
Nandi.
Ina maana Nandi ni Mfuliru, kabila za Kongo.
Yeah.
Sasa wewe huyo Nandi mwenyewe afiki kwenye sura. Abi Jacopa afiki kwenye sura.
Umemtolea wapi mtoto mzuri?
Nilimtoa Marrakesh, Morocco.
Morocco. Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukampata?
Mimi ni msafirishaji sana wa masafari. Mimi ni mfariji nani ule wa kutembea tembea sana.
Msafiri.
Mimi ni msafiri safiri sana.
Yes. Labda neno moja kwa watu ambao wanaosikia wivu kwenye ili penzi lenu.
Yaani poleni sana. Tena ni washauri tu hao wanaume wasiowafanyia wanawake zao mambo kama haya, ndio maana wanawake wanachepuka. Mimi hapa siwezi kuchepuka kwa sababu kila kitu nakipata kwa baby.
Yes.
My baby, my ho ho ho.
Aisee, unasemaje hapo kaka?
Mimi ndo mami ho ho ho.
My ho ho.
Inaweza kuwa ni kweli. Maana mimi mama yangu si unaona kipindi nilikuwa nalia, mama yangu alifanyaga. Yoho. Itakuwa mimi ndio hilo jini.
Ah.
Sasa nikwambie hivi wapenzi
Watazamaji.
Wasikilizaji, wanaotusikilizaji.
Yes.
Sawa? Niwaambie hivi kwamba sisi siku hizi ni mwaka wa kufunga meno.
Yeah.
Ukitaka kuchukua damu, chukua Dubai.
Dubai.
Chukua Marekani.
Yes.
Chukua USA.
Huko huko.
Chukua Amerika.
Yeah.
Chukua Kongo. Chukua DRC.
Na sisi pia ukitaka kumchukua mwanaume, chukua mwanaume ambaye ana fomu OG.
Yeah.
Yupo kwenye RCC, yupo kwenye mchakato wa kwenda Marekani, Canada, Sweden.
Yeah.
Usichukue siwezi kutaja.
Bunagana vipi sasa?
Sijasema Bunagana. Baba, mimi mwenyewe Bunagana.
Bunagana hawezi kuchukuliwa.
Yeah.
Unasi watu wa maoji baba. Bunagana hawezi kuchukuliwa. Jo Bunagana, unajua kwa na M23.
Yeah, napajua mimi.
Ni wapi? Si kama sio Goma.
Goma huko.
Goma si ndio Bunagana?
Yes.
Sasa kwa nini uchukue watu wa kule wewe?
Yes, bwana ni Diju tena kwenye mic, na kama unavyoona hapa ni H Basamaki ikiwa na mchumba wake na anasema ndo kapo namba moja hapo kwa Checheni, sijui unaipatia asilimia ngapi, sijui uko siasa siku zote. Nyuma kamera director Sake. Bwana, kama unataka kupata update zetu kutokea kwenye One Day Yes, fanya kusubscribe, like, comment, tukomentisha zaidi. Nikiwa na kundi letu lote kutoka One Day Yes, akiwemo Jello Blandi, Sake TZ akiwa mbavu moja, Zenshen kutoka Zen Family. Bwana, tuwazidi kuchachafya, chunga tusikanyagane. Zingatia kodi 111. Bwana, mwezi wa 11 tarehe 1 2025 tuna jambo letu Youth Center, karibu sana. Mambo ni makubwa, sijakosea. DJ Prince kwenye mic, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi